Asante sana kwa penzi lako tamu ulionipa leo. Leo nimeenjoy sana kuwa na wewe. Sijawahi kukutana na mwanamke mzuri na anayejua mapenzi kitandani kama wewe. Umeifanya siku yangu kuwa nzuri sana. Mbona unalia?
Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini nataka kwenda nyumbani.
Okay. Hii nadhani itakufikisha, utachukua tu bodaboda hapa.
Hapana. Samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa.
Kama hutojali.
Sawa, haina shida.
Nataka kurudi kijijini. Pale sio kwetu. Mimi natokea kijijini. Nimekuja hapa na rafiki yangu. Aliniambia kuna kazi natakiwa nje kufanya. Lakini sikutegemea kama kazi yenyewe ndio hii. Sikutarajia kama ndio kuja kufanya hiki kitu. Wala hii kazi katika maisha yangu. Mimi mwanamke ambaye najiheshimu. Pia naheshimu utu wangu. Na ndoto kutengeneza maisha yangu. Tengeneza familia. Niwe mama. Nina ndoto ya kuolewa. Tatembea na wanaume wangapi kakaangu? Haikuwa dhamira yangu mimi. Kitu. Naona nimejizalilisha. Pia nazalilisha utu wangu. Naomba nisaidie. Nisaidie nipate nauli nirudi nyumbani.
Basi, basi, basi. Basi, usilie. Sawa.
Naumia.
Usilie, usilie.
Nimeumia sana.
Kwani kijijini kwenu ni shilingi ngapi nauli?
30,000.
Basi, basi, nyamaza. Nyamaza.
Naomba unisaidie kakaangu.
Sawa, usijali. Unajua wewe ni mzuri sana. Ni mzuri kwa muonekano wa nje mpaka ndani. Tunaweza kwenda wote kijijini kwenu?
Kwetu.
Eh. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha, mimi nataka nikuoe, alafu namaanisha. Hapo mwanzo Mpaka naingia kwenye hiyo biashara niliumizwa sana moyo wangu sana. Naona wewe ni chaguo langu sahihi. Nakupenda. Nilipanga wewe ndio uwe mwanamke wangu mkubwa pale kwenye ile biashara. Nilitaka niwe mteja wako mkubwa sana. Kama nisingekukuta wewe, basi nisingechukua mwanamke mwingine yoyote. Umenifurahisha sana sana. Nakupenda. Aisha, nataka nikuoe.
Kweli?
Yes, nataka nikuoe. Sijaoa kama unavyoona. Na nahitaji mke. Naona wewe una kila sifa kuwa mke wangu. Naomba unikubalie basi. Twende wote. Haya mambo ya bosi wako nitamalizana nayo mimi. Sawa?
Nashukuru sana kakaangu.
Basi.
Sijui hata nikulipe nini.
Nyamaza. Sawa. Nyamaza basi. Tulia hapa hapa. Ngoja nikafanyie mchakato wa kumalizana na hilo swala.
Sawa.
Sawa.